Na kocha mkuu wa Azam FC Stewart John Hall amesema wachezaji wake wanaishi kwa kukariri, ndio maana wamefungwa na Yanga katika mchezo wa kuwania ngao ya jamii. Stewart amesema katika mchezo huo wachezaji wake walikuwa wakipoteza muda mwingi ili wafikie kwenye mikwaju ya penalti, wakiamini kuwa watawafunga Yanga kwa kuwa tu waliofunga kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la Kagame. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Penalti ya mwisho ya kuamua matokeo, anapiga gol!
Kosa la wachezaji wangu ni kuwa walicheza dakika 10 za mwisho kwa ajili ya kufika kwenye penalty, na hiyo ni hatari. Unajua, walikariri kuwa Yanga hawajui kupiga penalty.
Akimjibu Stewart, mshambuliaji wa Yanga Amissi Tambwe amesema Azam walikuwa wanapoteza muda kwa kuwa walizidiwa na si kujiamini katika penalti.
Iko vizuri, iko vizuri kabisa. Nyinyi wote kwanza umeona mpira umechezeka leo. Kwa hiyo mpaka manani wa Azam waliomba penalti, yani walikuwa wanapoteza poteza muda kila saa, kipa anaanguka mwenyewe nini. Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha tumaini na mapenalti, unaona.
Zini wazidishe umakini ili tuweze kupata goli mapema. Lakini kwa leo tumetengeneza nafasi nyingi sana sana sana. Na Mwenyezi Mungu atujalia tumeweza kushinda kwenye penalti. Japo kwa mimi mmoja nimekosa penalti, this is football. Penalti ni mchezo ambao yoyote anaweza akakosa kwa penalti. Tumeona wao anapiga vizuri kwenye Kagame, leo amekosa, ndio mpira.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ndo nimeingia Yanga, nimekutana na hii nafasi, nimechukua hii ngao ya jamii.
Kocha wa Yanga anasema amefurahi kulipiza kisasi.
Tulifungwa kwa penalty kwenye Kagame. Nimelipiza kisasi, vijana wamecheza kwa kujituma na wamepiga penalty wakiwa na morali.
Hii ni mara ya tatu Yanga inaibamiza Azam katika mechi ya ngao ya jamii. Kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini, mapato yaliyopatikana kwenye mchezo huo yatanunuliwa mipira pamoja na bips kisha kusambazwa katika vituo vya soka vya mikoa kwa ajili ya soka la vijana. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.